ACT Wazalendo imedhamiria kushirikiana na kila Mtanzania kujenga Tanzania yenye watu wenye raha na furaha, wananchi watakaofanya kazi kwa bidii na kufaidi jasho la kazi yao, Watanzania wachapakazi na walabata, kazi na bata. Tutarajie nini mwaka 2020? Mwaka 2020 unaoanza kesho ni mwaka wa uchaguzi. Sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuijenga Tanzania inayopaa kiuchumi, tukibuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi shirikishi unaozalisha ajira. Ni muhimu wananchi kufahamu kuwa tutapokea uongozi wa nchi yetu wenye changamoto lukuki zinazotokana haswa na muundo wetu wa idadi ya watu na maandalizi yetu ya kukabiliana na baraka hizo za idadi kubwa ya Watanzania. Hivi sasa kuna wanafunzi wa shule za msingi wapatao milioni 11 kwenye mashule yetu na watafikia milioni 16 ifikapo mwaka 2025, miaka mitano tu ijayo. Kwa maana hii tunahitaji kuongeza vyumba vya madarasa 24,000 kila mwaka. Lakini pia tunahitaji kuongeza shughuli za uchumi ili Watanzania wapate ajira, kwani wakati tunaingiza watu milioni 1.6 kwenye soko la ajira kila mwaka, ni watu 70,000 tu ndio wanaopata ajira hivi sasa. Nikiwa kiongozi wa chama kinachojiandaa kuongoza nchi, ninajua uzito wa changamoto tulizonazo, ambazo nyingine zinatokana na maamuzi ya watawala wa sasa na watangulizi wao kutoka Chama cha Mapinduzi. Nataka chama chetu kiongeze serikali itakayovutia uwekezaji kutoka nje ili kuongeza mitaji nchini, kazi na vifaa vya kutosha. Huduma ya uhakika ya maji safi na salama ikiwa ni kipaumbele chetu ili kupunguza maradhi yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama ambayo hugharimu zaidi ya nusu ya bajeti ya dawa hapa nchini. Lengo la chama chetu ni kujenga mifumo imara ya utoaji haki nchini, yani justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa, kuondoa vikwazo vinavyotuhakikishia watu walioonewa katika kipindi cha miaka hii minne kwa kubambikiziwa kesi, kwanza wanaachiwa huru, na wale waliohukumiwa adhabu mbalimbali wakifutiwa rekodi zao za adhabu. Kwa kiasi kikubwa, Tanzania hiyo ya ndoto yetu ACT Wazalendo ndiyo maoni ya wananchi wengi tunayokutana nayo kwenye ziara yetu ya Listening Tour. Tanzania yenye maisha ya raha na furaha, yaani kazi na bata. Tunaamini maoni tunayoendelea kuyakusanya yatatupa ilani zitakazotufikisha kwenye lengo hilo. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2020.